Mtazamaji wa Little Town Media, karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya matembezi yangu hapa, moja kati ya kivutio cha utalii Bagamoyo ni Kaole Snake Park, nikiwa na mwongozaji wangu brother Ramadhani Mfanga, tukiendelea kujionea yale ambayo yanapatikana hapa. Mtazamaji, hapa tumetoka kwenye nyoka. Sasa huku tunaenda wapi tena?
Hii section inayofuatia ni section ya wanyama pamoja na ndege, imemixiwa vitu vyote vyote.
Naona kuna sungura hapa.
Ya, hapa tunaye sungura, ni mojawapo ya kivutio, lakini pia ni mojawapo ya mauzo, walikuwa wanauzwa.
Hawa mnaweza mkawalisha nyoka kule ambao wanakula sungura.
Sio muda wote ina. Sometime unakuta bahati mbaya chatu amekosa chakula, amemisi, anaweza kupata sungura, lakini sio mara nyingi inakuwaga hivyo.
Ukiacha sungura naona kuna hao wengine kama panya, kuna wengine wanaita simbilisi, kitu kama hicho. Hao mnaohitaji?
Ya, hawa ni sili au simbilisi.
Aha.
Yes, ni sili au simbilisi. Nao pia binadamu wengi wanakuwa wanawala kwa sababu inakuwa ni kitoweo na wanaamini kuwa nyama yao ni tamu sana. Yeah.
Kuna hawa huku, hawa ni nani? Nyani, tumbili au kima hawa?
Hawa ni tumbili. Hawa ni tumbili. Yeah. Yes.
Mtazamaji, kama hujawahi kuona tumbili, njoo hapa utawaona. Naona hapa kuna njiwa. Huyu njiwa ana manyoya, yani kama amevaa suruali vile.
Ya, na wengi wao wanamuita njiwa manga au njiwa wa Kizanzibari.
Aha.
Ya, na waliwaita njiwa wa Kizanzibari kwa sababu ni miongoni mwa njiwa ambao wana manyoya hadi kwenye miguu yao.
Kama amevaa kanzu.
Yes, kwa hiyo walifananishwa na wale wa Zanzibar wanavyokuwa wanavaa nguo ambazo zinastiri mpaka miguuni.
Okay, sasa mtazamaji, hapa nimeona njiwa. Ngoja tuangalie kwingine hapa. Naona kuna kanga pale. Ila hawa kanga sio wa kawaida.
Ya, hiyo ni jamii ya kanga. Yes, hawa ni jamii ya kanga ambao sana sana ni vigumu kupatikana. Na wao pia wanawaita kanga kichereko au Varchinae guinea fowl. Ni miongoni ya kizungu.
Hiyo ni kizungu.
Kwa Kiswahili ni kanga kichereko.
Okay.
Ni kanga ambao wanapatikana mazingira ya porini sana.
Hawa ambao wana mistari mistari kwenye shingo hapa na wana rangi.
Ya, hawa wenye rangi ya blue kwenye vifua vyao.
Okay. Okay.
Ya.
Na kwa kule kuna wengine wale. Wale naona ni hawa wa kawaida ambao tunawajua.
Ya, wale wanaitwa helmeted guinea fowl, kwa Kiswahili ni kanga kikofia. Wale unaweza kuwafuga nyumbani, lakini pia hata porini wanapatikana.
Hapa kuna kobe naona hapa. Kobe hawaui. Twende bwana. Kobe hawaui. Kwa nini unamshika ile likubwa mzee? Si ungeshika ile kidogo? Eh?
Hawana shida huko.
Ete nimkumbatie. Mtazamaji, nataka nimnyanyue huyu kobe. Atazama hapa. Hello, mambo. Kwa ninyanyue hili likubwa likubwa sasa eh? Huyu ni mkubwa na huenda akafika kama kilo 8 mpaka 10. Sawa. Naona kuna maji, kuna sehemu ya ambako hamna maji, kuna sehemu ina maji.
Kwanza hapa ndani tulipo kuna viumbe aina mbili.
Aha.
Kuna kasa na pia kuna kobe.
Kasa ni wanaishi majini hapa.
Ya, kasa ni hao wanaishi kwenye maji. Hawa tunawaona, huyu ni kasa pamoja na huyu ni jamii za kasa. Hawa wanaishi kwenye maji. Japo kama atatoka nchi kavu ni muda mchache sana. Ya, lakini hawa tunaoona huku sasa ni jamii za kobe ambao wanaweza kuishi nchi kavu na kwenye maji kidogo.
Tumalize utata. Kobe anazaa, ana huyo kasa, anazaa au anataga?
Wote wanataga.
Kaka, hapa kuna nini?
Hapa tunamwona mnyama aina ya nungu nungu.
Nungunungu.
Yes, nungu nungu.
Kwenye mpira kuna nungunungu. Jonas Mkude. Huyu nungunungu wa polini.
Yeah, nungu nungu wa porini.
Ana miba sana. Alafu nasikia huyu kukushambulia anarusha hiyo miba yake.
Naweza nikasema hapana, ila yeye huwa anapohisi kuwa kuna hatari anaichanua. Atakapoichanua ikichanuka sana, ukimsogelea naye pia anakusogelea, au anaweza akasimama. Ukimgusa tu kidogo miba yake unabaki nayo kwenye mwili wako.
Sio kwamba anarusha.
Sio kama anairusha, hana uwezo.
Kwa vile wanavyotuambia anarusha sio kweli.
No, nungunungu hana uwezo wa kuirusha ile miba yake.
Tunasikia anachoma, anachoma, kumbe sio kweli.
Ya, kuchoma ni mpaka huo umemgusa wewe. Na akikuchoma miba yake inakusababishia bakteria wenye kuweza kuletea tetanus. Yeah.
Ambayo unaipata kwenye mabati na nini, lakini huyu miba yake inakupa tetanus.
Yeah. Yes. Lakini pia miba yake hiyo hiyo inakuwa ni dawa kwa mtu ambaye anaumwa na kichwa mara kwa mara, alimaarufu kipanda uso, au ana tatizo la sikio, anaumwa na sikio, au anatoka na damu puani mara kwa mara.
Unafanyaje?
Unachukua huo miba yake, unaichoma, ukishaichoma unajifukiza na ule moshi. Aidha ni sikioni, ule moshi unaingia sikioni, aidha ni kwenye pua unaingia puani, aidha ni kwenye paji la uso Unaingia kwenye paji la uso.
Sawa, wakitaka kupata mtoto inakuwaje na wana miba hivi?
Ndio. Wanapotaka kupata mtoto maana jike akirizia, jike atakaporizia kuwa sasa niko tayari kukutana na dume, huwa miba yake anailaza, maana yake inatulia kama vile hamna kitu chochote cha hatari ambacho kipo mbele yake. Akishailaza miba yake, dume anapanda juu ya jike, anapandisha miguu ya mbele juu ya mgongo wa jike. Jike kuna kama mkia kule nyuma anakuwa anaukunja. Huo mkia akishaukunja kuja juu, dume naye anaukunja kushuka chini, zinakutana kwa sababu zile ndio sehemu zao za uzalianaji zilipo.
Ah, okay.
Wanakutana ya, lakini jike akiwa hajakubali, dume akipanda jike anakuwa anaichanua ile mimba ndio yote inakuwa kama vile kuna hatari, ya anamzuia.
Anamzuia. Kiukweli mtazamaji, Mungu ni fundi sana.
Hapa tuna ndege pia aina ya tausi, na inabidi tufahamu kuwa kwenye upande wa ndege huaga mzuri ndiye anakuwa ni dume zaidi ya jike.
Yaani tausi mzuri ni dume.
Yaani sio kama ni tausi tu, ndege wengi, ndege wote, karibia ndege jamii yote, kuwa yule mzuri mwenye rangi nzuri za kuvutia, huyu anakuwa ni dume kwa ajili ya kumshawishi mwanamke. Wao kidogo wameenda tofauti kidogo na baadhi ya vitu vingine.
Haya ni maajabu kwa sisi binadamu, mtazamaji. Mzuri ni mwanamke, ila kwa ndege mzuri ni mwanaume.
Ya, bila shaka hapa tunaenda kuangalia section tena nyingine ya tatu ambayo ina wanyama, ina aina ya viumbe aina tatu. Kuna mbuni. Hawa ni mbuni ambao ni miongoni mwa wale ndege ambao wanakuwa wakubwa kuliko ndege wote.
Nasikia hawa ndo wana mayai makubwa kuliko maelezo.
Ya, yai lake ndio kubwa kuliko mayai yote, na yai lake moja ni sawa sawa na mayai ya kuku wa nyumbani 24.
Huyu mbuni ana vidole viwili tu mguu wake, na yeye
Ndio, ndio. Na tukimwangalia vizuri miguuni ana vidole viwili ambao kuna kirefu na kifupi. Hivyo vidole vinamsaidia katika kubalance mwili wake.
sababu ana mwili mkubwa sana.
Ya, ana mwili mkubwa. Mpaka hapa tunapowaona hawa sasa hivi wana umri wa miezi 8 na inaenda kuwa miezi 9 sasa hivi.
Mpaka kuanza kupata mayai kuzaliana ni muda gani wanachukua?
Mbuni anabii machua hadi akiwa na miezi na miaka 4, 3 mpaka 4.
Kwa hapo bado vifaranga
Bado ni vifaranga.
na wako ukubwa huu.
Ya.
Aisee, sawa. Naona hapa kuna pundamilia na huyu ana umri gani huyu?
Pundamilia huyu ana umri wa miaka 3 inaelekea miaka 4 mpaka sasa hivi.
Ah, okay.
Yes.
Na yeye anakula majani kama kawaida.
Ya, anakula majani, maana yake tunamuita ni grazer, mnyama ambaye anakula majani.
Bana, naona kuna swala pale ndani na yeye.
Ndio.
Sio shida kuchanganyana na pundamilia.
Kwanza wale swala aina ya impala ni miongoni mwa wanyama ambao wanapenda kuchanganyikana na pundamilia na hawana shida kwa sababu wote wanakula chakula aina moja.
Mtazamaji, kama unakumbuka kwenye sehemu ya kwanza safari hii tuliweza kujionea hadithi mbalimbali zinazohusiana na nyoka. Tulipata kusikia habari za koboko, moja kati ya nyoka hatari sana duniani, lakini tuliambiwa pia kuna baadhi ya nyoka ambao hawana madhara kwa binadamu. Na hapa mimi nilijisemea siwezi kutoka katika kituo hiki cha utalii mpaka niweze kushika nyoka ambao hawana madhara. Naenda kushika nyoka. Huyu nyoka ana sumu au hana sumu? Maana mnatushikisha tu.
Kwa kusema kuwa hana sumu, tutakuwa tunakosea. Huyu ana sumu kidogo sana ambayo sumu hiyo inakuwa inamsaidia yeye katika kujipatia chakula. Maana yake tunasema ana mild venom. Lakini ikatokea in case bahati mbaya akakushambulia, umemkanyaga ataumia, akikung'ata unavimba tu. Hana sumu kupelekea madhara kupata kuwa ni kifo au hapana, unavimba tu. Na nyoka huyu anafahamika kwa jina la nyoka kibisa. Ni Rufous beaked snake kwa Kiswahili nyoka wa kibisa au sangaraza. Tunamshika braza, hana shida, kuwa na amani wala.
Mtazamaji, nisipomshika msinilaumu kwa sababu huyu nyoka nimeambiwa ana sumu kidogo.
Yes.
Haya mambo ni mazito. Mtoe bwana. Ngoja kwanza. Huyu ndo nyoka ambaye anaitwa nyoka wa kibisa. Ngoja kwanza. Kwani mshike wapi sasa?
Huyu unamshika popote, unaweza kumshika hivi, unaweza kumweka shingoni.
Ngoja kwanza.
Kila kitu kinakuwa ni sahihi kwako. Unaweza kumshika namna hii, lakini usimbane, mshika kwa relax. Yeah.
Lakini nyoka anahisi kama unaoga na nini, anajua kama unaoga, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa unaonaje? Mimi tayari nimeshaanza kuogopa.
Kwa kuwa hana sumu wala hana madhara yote, unaweza ukamgusa, lakini tunasema pia unabidi ushushe pumzi ili damu isiwe inazunguka kwa spidi zaidi, kwa sababu nyoka hawa ni viumbe ambao ni damu baridi na binadamu ni damu joto. Kwa hiyo ukimshika ukiwa na joto anaweza kastuka stuka.
Yaani ngoja kwanza, mbona anapinda pinda?
Hana shida.
Ngoja, wa unaleta kichwa kwangu mwanangu. Shike huko bwana eh. Wangu mimi naoga kinoma yani. Oh, tulia kwanza, mimi naoga yani.
Ngoja nijaribu kumweka shingoni. Sawa. Kwa nimshike mwenyewe.
Alafu shika tu hapo.
Yeah. Unaweza kuona mtazamaji, karibu. Nyoka ni marafiki. Anakuangalia. Ni mkisi kidogo. Bana, huyu nyoka kwa hapa fresh tu yani.
Yes, hapo fresh.
Kwa hapa naweza nikaenda naye kokote.
Yeah, popote unaenda naye.
Anakula nini kwani?
Naye pia ni ndege, vyura, panya wadogo wadogo.
Okay.
Yes. Yeah.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo yani hapa anajisikia fresh tu yani, hana noma la nini?
Yeah. Ukimbana ndio utaona anaanza kwa ajili ya kujitetea, kama kujitetea.
Kuzingua.
Anataka kama kujitetea, yes.
Ah, okay. Lakini sio kwamba kukudhuru na nini.
Hapana, sio kukudhuru.
Mtazamaji, huyu ni nyoka nimemshika kutoka hapa Snake Park. Kama ambavyo nilikwambia ni kilomita 5 tu kutoka Bagamoyo mjini. Hakuna madhara kwa nyoka kama huyu, lakini wale wengine usijaribu kugusa. Kutoka hapa Snake Park, hii ni Little Town Media. Mimi ni Kelvin Mpinga, mpaka wakati mwingine. Na unajua mimi ni kukuletea tu vile ambavyo vipo Bagamoyo uweze kuvijua na mambo yake yote. Oya, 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 oya.
Hafanyi kitu bwana.
Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kulike na kucomment. Hapa ni Snake Park. Hii ni Little Town Media. Mimi ni Kelvin Mpinga. Kwa heri. Bro.